Anampenda sana yule mama, ama mamake anampenda sana yule mama, yule baba ama yule mtoto. Atavaa sura ya mtoto, wakati mwingine atavaa sura ya mtu unayempenda, ndio akufanye mchukiane. Akija kwako atakaa kama ni rafiki, kumbe ni jirani. Cha muhimu ni kwamba unahitaji Roho wa Mungu ndio uweze kutofautisha ni shangazi, ni mjomba, ni mama, ni nyanya ama ni nani. Majeshi, majeshi. Lazima ujue kwamba pasipo Roho wa Mungu wakati mwingine ni ngumu kujua ukweli, lakini ukishamtambua, ukiomba utaombaje ili usimwangamize aliye ama asiye? Utasema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, aliyevaa sura ya mama, aliyevaa sura ya shangazi, aliyevaa sura ya mjomba, akanitokea kwenye ndoto, akaniingilia kwenye kimwili kama mjomba, leo ninamteketeza, leo ninamchinja, leo ninamwangamiza katika jina la Yesu. Utashangaa asubuhi unasikia jirani ni mgonjwa sana. Kienda pale unauliza, jirani ni mgonjwa, imekuwa kuwaje? Kumbe ndiye alikuwa amevaa sura ya unayempenda. Majeshi, majeshi. Ukifanya hivyo utaishi maisha ya ushindi na hakika maisha yako itanyoka katika jina la Yesu. Nataka sasa.